Tunaweza tukaanzia kwa Manchester United. Mchezaji wao winga huyu machachari, namzungumzia Antony Santos, ambaye kwa siku za hivi karibuni ukitazama pia hata katika mchezo wa juzi, wengi wanaona ni moja ya wachezaji ambao wanapenda kukaa na mpira muda mrefu, anaweza akatoka mbali na mpira, lakini final decision yake ndo inakuwa si nzuri sana.
Mm.
Yani wengi wanafurahi vile ambavyo anaweza kuchezea mpira.
Okay.
Yani yeye ni kama ambavyo ukimzungumza Skudu Makudubela kwenye klabu ya Yanga, yani mtu ambaye anaenjoy kuchezea mpira. Sasa unaweza sometimes ukajiuliza unaochezea mpira wakati gani? Wakati ambao timu yako ina matokeo au wakati ambao timu yako inatafuta matokeo alafu wewe unapoteza muda kwa kuchezea sana mpira. Jana tumeona kesi ambayo ina mkabe.
Mm.
Hii ni huwezi kusema kesi kwa sababu bado haijathibitika, bali ni tuhuma kwa yule ex girlfriend wake, na hii imepelekea kutolewa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Brazil.
Tunaita rumors.
Antony alikuwa ameitwa, lakini pia ameondoshwa na uchunguzi unaendelea.
Se. Okay.
Na unajua sasa hivi kumekuwa na kesi nyingi sana ambazo zinawahusu wachezaji kwenye unyanyasaji, kwamba kuna vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea ndivyo sivyo na wapenzi wao.
Mm.
Mwisho wa siku wenyewe unaweza kukuta wanamaliza, lakini kwa jamii ambako walishachagua kuyapeleka yanakuwa na taswira nyingine. Ukimtazama mtu kama Greenwood sasa hivi, kama ndoto zake zimepotea, sidhani kama alikuwa na ndoto ya kuondoka akiwa na umri huu mdogo, kuondoka EPL, au na timu gani nyingine ambayo inaweza ikamuona sasa hivi kwenye EPL na ikaweza kumsajili.
Uh.
Kwa hiyo nadhani wachezaji sasa hivi wanatakiwa kuishi kwa akili sana na wapenzi wao, kwa sababu imekuwa si kesi moja wala mbili ambazo zinakuwa zinatokea dhidi yao. Kwa hiyo kitu ambacho kinaendelea sasa hivi ni uchunguzi ambao unaendelea, lakini wakati uchunguzi unaendelea tayari amekwisha ondoshwa katika timu ya taifa. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwa namna moja ama nyingine inaenda kuanza kumwathiri yeye kama yeye, na unaona nafasi yake itakuwa ipi kwenye kikosi cha Manchester United wakati ambao kesi yake inaendelea kufanyiwa uchunguzi. Kwa hiyo unaona kabisa atakuwa na wakati mgumu hata akiwa katika timu yake. Unaona mtu ambaye alikuwa anakipambania kipaji chake anaenda kukipoteza au anaenda kuwa nje kwa muda ambao hiyo kesi inaendelea kufanyiwa uchunguzi, kisa tu alifanya kitendo ambacho si kizuri kwa mpenzi wake.
Mm.
Hapo moja, alifanya kweli au mwisho wa siku aje ashinde hiyo kesi.
Se. Uh. Mhm.
Wakati ambao anashinda ni wakati gani?
It's too late.
Tayari amekwisha chelewa. Kwa hiyo ni kujiepusha. Na mimi nachoona pia sometimes kama kuna ile wanasema fine, tumeachana lakini nitakuonyesha. Ndio hiki ambacho kinakuja kuwasumbua, kwa sababu ukitazama si mwanamke ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano sasa hivi, ni wakati uliopita.
Uh. Mm.
Kwa nini anaibuka sasa hivi na kuzungumza hivi ambavyo anavizungumza? Kwa hiyo unaona kabisa ni watu ambao wanakuwa na mipango yao ya kuweza kuharibia wenzao karia yao, lakini unaweza ukaona kwamba walikuwa wanaweza tu hata wakaachana tu, kila mtu akaendelea na maisha yake. Kwa hiyo tusubiri kile ambacho kitaenda kuamuliwa, nini ambacho kitakuwa kimejitokeza, kama Antony atakuwa ameshinda au ex girlfriend wake atakuwa ameshinda kwenye hii ambayo inaendelea sasa hivi. Lakini yote kwa yote, wachezaji wanatakiwa kuishi kwa akili zaidi.